Eti nipatie pesa utadhokoma na mtoto wangu peke yako. Kukakujanga anti yake fulani anga anadhiomaga hosi, anakuja anaanza kunisukumanisha ati akifanyanga ati roho anasema huyu ndiye ameroga mtoto wetu, na niko hapo like, hey, guy, nyinyi mnajua, mko mnajua drama ilikuwa hiyo hospitali. It reached a point onhana anakuita sawa. It reached a point nilikuanga na kahosi na makarau cause babake anakuja. Guy, there was even a time nilileteangwa yogurt, kumbe imewekwa vitu. Kwani mnadhani, guy, God, Kwani mnadhaningi ile time, hey, God, ile time fulani akiwa hosi na nikiwa hosi, ile time nilipostiwa nimegonjeka and then kunaandikwa ati ni stress, ati ni stress za Peter. Walikujanga wakaniekea kitu nikapata food poisoning. And then nikisema nitaongea kwa social media, usiongee, usijaribu kuongea, utaharibia watu wetu. Niko like sasa mi saizi hata saizi hata afanye nini, cause anangojea saizi nianze kumbeg ati Junior anaandikanga wimbo, ni anafanyanga nini. Ayai. Hanako live simdivorce, mi hatuko na yeye. And then saizi si niliongea, anaanza can you co-host Hana, sawa. Saizi after nimeongea anaanza kwenda akitextingi watu wetu. Unaona Karo venye anadanganyana, ndio tu mtu wetu amjibu, mtu wetu amjibu akuje onyeshane la Hana ako na match, anacheza na mtu. Siwezi muinvite, siwezi mco-host, siwezi mco-host, acha ashukishe guest. Ako na guest, I mean ako in a match. Do you remember when I was telling you nikiwa na mimba ya Ronix nilianzanga forced labor? So this is what happened. Hey. Nika-announcingi niko na ball. So hiyo time babake alikuwa ananitusi ananitusi. So the father came aka apologize akaniambia, saizi acha nipeane historia ya mwisho niende kwa Hana. Saizi juu umetangaza mambo ya mimba kwa social media, we have a pastor wa familia atakuja akuombee juu ya watu wa macho mbaya. So mi nikasema ni sawa.